Lucia Mwiru oye! Katibu wetu Neema oye! Na mimi nirudie, shikamoni mabalozi. Mabalozi shikamoni nyingi. Shikamona nyingine tena. Mwafangana. Habari ya Mariku. Hatujaonana tangu uchaguzi, si ndio eh? Mwendeleo uli. Mwadauli mana. CCM oye! Mabalozi safi. Lakini niwatambue siku ya upendanao. Wazungu wanasema Valentine Day. Sasa watu wamezoea, tumeiga uzungu, si ndio? Unamwangalia mke wako yuko wapi, mume wako yuko wapi, watoto wako wako wapi. Mimi nikasema leo Valentine na mabalozi. Mabalozi oye! Nilikuwa bungeni takriban mwezi mzima. Tumemaliza bunge jana, lakini akili iko Singida. Nimesafiri baada ya bunge usiku kwa usiku, nikasema nikalalie Singida ili niamke na mabalozi wangu. Namshukuru sana Mungu katika hilo. Ndugu zangu, sikuwa na jambo kubwa sana. Nilitaka tukae pamoja kama mabalozi wa jimbo letu la Singida mjini. Ningeweza kuwafuata kila watu kwenye kata yao, wangeshukuru, wangefurahi, lakini niliona tuanze mwanzo mpya wa kuwa tunakutana mabalozi wote. Balozi wa Mungumaji amfahamu balozi wa Mtamaa, si ndio? Balozi wa mjini amfahamu balozi wa pembezoni, si ndio? Tuweke umoja wa mabalozi, tufahamiane, tujadiliane. Kwa hiyo nikasema ni jambo zuri nikiwakutanisha wote pamoja na wingi wenu, lakini nilijua wana CCM hawabanani, si ndio eh? Na kuwa pamoja ni vizuri. Siku moja nimsikiza mchungaji mmoja anasema, tazama ilivyo vema ndugu kukaa pamoja kwa umoja, si ndio eh? Hili litatujenga kama wana Singida, na hii ndio asili ya ushindi. Watu wakiwa pamoja lazima washinde. CCM oye! Lakini la pili nikasema niwaite niwaambie neno langu moja dogo la asante. Na mimi narudia tena kusema jamani, asanteni sana. Asanteni sana tena sana. Nakosa neno zuri la kuwaambia mabalozi wangu. Niliwaona tangu mwanzo wa mchakato. Niliona jinsi ambavyo mnanipokea vizuri. Niliona namna ambavyo watu wengine hata wanifahamu wanasema tunaenda na mama. Ukimuuliza mama nani, anasema mama yule yule. Ninawashukuru kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu, nasema asanteni sana. Nimewaona namna ambavyo tumefanya mikutano mizuri. Sijawahi kuona kampeni kama hizo. Tulikuwa tunaenda kama kwenye sherehe, sio kutafuta kura. Mliwaandaa watu vizuri, watu walituelewa, tukifika ni shangwe tupu, hakuna kukoboka magoti kuomba kila saa. Tulikuwa tunasema tumepita, tunatekeleza wajibu tu wa kampeni. Kweli uongo? Ninawashukuru sana mabalozi wangu. Na nilipata kuwaambia kwamba mimi ni miongoni mwenu. Katika harakati zangu za siasa nilianza kama katibu wa balozi. Sasa leo nawasauje watu mabosi wangu waliokuwa wenye viti wangu. Ninawashukuru sana na ninawaahidi sitawaacha mabalozi hata siku moja. Na naomba niwaambie, na hichi kitu nilikuwa sijamwambia mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Mwenyekiti, nitaomba kwenye ile wiki ya sherehe za CCM mtutengee siku moja ya mabalozi, tukuwe tunakutana kama hivi. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwenye ile wiki ya mwezi wa pili ya sherehe za CCM watutengee siku moja ya mabalozi. Na mimi nitaidhamini, sitashindwa kuwapa maji na chakula ili mkae kama hivi tuongee. CCM oye! Lakini kabla sijanyanyuka, naomba niwashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tumemheshimisha sana Singida, hususan Singida mjini. Mama anashukuru sana na mmempa nguvu ya kwanza kutekeleza majukumu yake kama alivyotoa ahadi yake ya siku 100. Simeanza kuziona? Aliahidi huduma ya afya kwa wote. Leo mnamuona mtu wa bima ya afya hapa anatueleza. Na niwaambie ndugu zangu, afya ndio mtaji wa mtu.
Ukiwa mzima utafikiria cha kufanya, lakini ukiwa mgonjwa hutakuwa na cha kufanya hata kimoja. Utatamani ukalime, hutaweza kwenda kulima. Kweli uongo? Kwa hiyo kwa niaba ya Mama Samia ninawashukuru sana kwa kumpa kura nyingi za kutosha. Asanteni sana. Lakini madiwani wenzangu wakiongozwa na mstahiki meya hapa, bila madiwani ambao tunakaa nao kila siku, na mimi nilikuwa diwani hapa katikati patakatika. Niwashukuru kila watu kwenye kata hao waliwaunga mkono madiwani wa CCM, tukapata madiwani wote 18 na nyongeza madiwani 6 wa viti maalum kwa sababu madiwani wote walichaguliwa CCM. Asanteni sana pia kwa hilo. Sasa naomba ninyanyuke. CCM oye! Nimewambia sina neno kubwa la kuambia. Raha yangu walotoka Mtamaa, walotoka Mwankoko, Unyanga, Uhamaka, Mtipa, Unyambwa, Mungu Maji, Unyamikumbi, Kisaki, Kindai, Misuna, Majengo, Ipembe, Utemini, Mandewa, Minga, Moranga na Mitunduruni. Sote mpo? Hiyo ndio ilikuwa fahari yangu kuwaona mko hapa wote. Tuseme seme kidogo, na niliwaambia aje balozi asije mwakilishi. Nilikuwa na maana tukutane tuongee, si ndio eh? CCM oye! Jamani, shukurani zangu mmezipokea na mimi nimeziona. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmejipanga, mmenipokea vizuri. Nimekutana na baskeli za Mama Samia, watu wanaendesha wana furaha, lakini naingia humu ndani nakabidhiwa maua, ishara upendo, si ndio? Kama itoshi nimepata na supu nikarudisha afya. Nani kama CCM? Hongereni sana na washukuru. Najua mmepunguza katika vitu vyenu, lakini Mwenyezi Mungu mkarimu atawarejeshea zaidi ya hicho mlichokitoa. Asanteni sana. Ndugu zangu, nilikuwa niko bungeni na siku 100 za mama zimeanza. Mmeona leo mnatangaziwa bima ya afya, lakini hajawasahau wanyonge wasiokuwa na uwezo. Mama Samia anasema hamwachi mtu nyuma, atakwenda na watu wote kama ambavyo tumekubaliana, si ndio eh? Amesema vizuri katibu, kama mabalozi tusaidie kuhakikisha wale wenye sifa ya kupata msamaha huo wanaupata, na wale wasiokuwa na sifa wasiingie kwenye kitu ambacho hakiwahusu, ili tuwape nafasi wale walengwa wapate ile nafasi vizuri, si ndio? Na tunawapataje hao watu? Muwe mnawaalika wanaenda kwenye mikutano ili watambuliwe na wajadiliwe na vikao kuhakikisha kwamba huyu kweli anastahili, si ndio eh? Sisi ndo tunawajua watu, kweli uongo? Kwa hiyo tukasaidiane na serikali, kwa sababu serikali ikifanya vizuri, sifa ya Chama cha Mapinduzi, na ndipo CCM itapata nafasi ya kuomba kura kwa mara nyingine. Lakini serikali ikifanya vibaya, manake chama kimeshindwa. Sasa nyinyi ndio wenye watu huko chini, twendeni tukawashirikishe mambo ya serikali ili na wao washiriki vizuri, tuhakikishe yale malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa. Tunaelewana vizuri eh? Tumeona tayari sasa hivi wasiokuwa na uwezo hawazuiliwi maiti, kweli uongo? Tumeona ambavyo sasa hivi unatengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha wazee wanapata tiba na wako kwenye kifurushi cha kwanza. Amesema tu hapa watoto, lakini wako wazee na wamama wajawazito na watoto, hao ni kipaumbele cha bima hii ya afya. Tunaelewana vizuri eh? Tumeona namna ambavyo tunaendelea kutekeleza majukumu ya serikali. Mimi nilikuwa niko bungeni, nimepata bahati ya kukaa na waziri mkuu, nimemwasilishia baadhi ya kero za Singida ikiwepo kero ya fidia ya maji Mwankoko na kero ya fidia ya jeshi Mtipa. Mheshimiwa Waziri ameniahidi kwamba anashughulikia, naombeni muwe na subira, tutawapa mrejesho wa jambo hilo. Lakini kama haitoshi, nimekaa na waziri wa kilimo, nimemweleza swala la umwagiliaji Kisasida, naye ameniahidi anatuma watu ili mradi ule wanufaishe wananchi. Hapo vipi? Lakini tunaenda kwenye bajeti, bajeti ambayo chimbuko ni nyinyi. Nikupongeze sana mstahiki meya. Kuna mahali tumeomba vituo vya afya, Kuna mahali tumeomba maji, kuna mahali tumeomba barabara. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maisha mazuri ili wapate ustawi wa maisha yao, si ndio eh? CCM oye! Kwa hiyo tumwombe Mstahiki Meya bajeti yake ipitishwe, lakini tuje tushirikiane kuitekeleza. Na kwa sababu na mimi niko huko naelewa, nitahakikisha vipaumbele vyetu tunavisimamia. Tuna maombi maalum ya soko kuu la Singida, nalo nimeshaliwasilisha. Tuombe Mungu fedha zipatikane ili mji wetu uzidi kupendeza na wananchi wetu wafanye biashara katika maeneo mazuri. CCM oye! Lakini kama haitoshi, tunaendelea kupokea maoni, kero na mahitaji ya watu ili tuyafanyie kazi. Tunakwenda kujengea uwanja wa ndege hapa Singida mjini. Na jambo hili linaanza mara moja, wala haitafika mwezi wa 6 uwanja utaanza kujengwa. Na pengine mtu anasema mimi sipandi ndege, lakini huwezi kujua lini utakuwa na shida. Pengine umeumwa unatakiwa kuhamishwa mahali mara moja, si ndio? Lakini itawaleta watu watavutika kuja kufanya shughuli Singida. Yuko mtu Dar es Salaam anawaza anaendesha gari siku nzima mpaka Singida, lakini akipata usafiri wa masaa 2 kufika Singida, watakuja watafanya biashara zetu, si ndio? Watanunua kuku wetu, watanunua ng'ombe zetu, watanunua alizeti zetu, watachimba madini kama yapo. Lakini hata umeme huu wa jua na upepo ambao mstahiki anahangaika nao hapo, watapata njia rahisi ya kuja na kufanya utafiti na kuendeleza Singida yetu. CCM oye! Nilichokuwa nawaomba mabalozi, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, tuendelee kuwaelimisha wananchi wetu juu ya mazuri yanayofanywa na serikali yetu, juu ya mazuri yanayofanywa na Mama Samia. Lakini nini malengo? Mikutano kama hii tuambiane serikali inafikiria nini, ili nyinyi muelewe, mkaende mkawaelimishe watu, si ndio eh? CCM oye! Tunasema uchaguzi umekwisha. Amesema vizuri katibu, uchaguzi sasa tunafanya nini? Sasa tufanye nini? Kazi na utu, kazi na utu. Sasa turudi tukafanye kazi. Yako majukumu ya balozi yanajulikana. Balozi ni mwenyekiti wa shina, majukumu yake yako kwenye katiba. Nendeni mkawaunganishe wanachama wenu, nendeni mkawatafute wanachama wapya kutoka kwenye maeneo yenu, lakini hakikisheni wanachama wetu wanalipa ada, si ndio eh? Wanahudhuria mikutano na vikao vinavyowahusu, si ndio? Kikubwa CCM izidi kuwa na nguvu, lazima iwe na wanachama imara wanaolipa kodi, lakini wengi wanaolipa ada, si ndio? Tukiwa na jeshi kubwa kama hili, CCM inashindwa? CCM itashindwa? Watabaki tumeiba, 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 lakini ukweli unajidhihirisha. Hapa tu mlipo, kila mtu akiwachukua wanachama wake, tumemaliza mji. CCM oye! Twendeni tukafanye kazi. Uchaguzi umekwisha, si ndio? Japo wapo watu bado hawajakubali kwamba uchaguzi umeisha, wanafanya fanya vikao na wengine wanawashirikisha nyinyi. Tusikubali, tuache waliochaguliwa wafanye. Tunaelewana eh? Wafanye. Wakati wa uchaguzi ukifika, watu watafanya uchaguzi, si ndio? Wako watu leo wameanza uchaguzi wa 27, tumesahau jana tu tumetoka kwenye uchaguzi wa 25, si ndio? Wewe balozi kama umefanya vizuri una wasiwasi? Katibu tawi kama amefanya vizuri ana wasiwasi? Katibu kata pale kama amefanya vizuri kama hivi wanavyohangaika na nyinyi, kuna shida? Twendeni tukafanye kazi, kazi za chama ili chama kiwe imara, lakini tukafanye kazi zetu wenyewe, tujiongezee kipato ili tupunguze utegemezi. CCM oye! Mabalozi oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nimekuja hapa nikae na nyinyi, kuwaona tu kwangu ni faraja. Nikazikumbuka zile siku tulizokuwa tunakuja kwenye uchaguzi, tunacheza, tunaidiana, na pengine mlikuwa mnadhani labda ahadi za uongo. Niliwaambia sitawasahau mabalozi, na sijawasahau na sitawasahau. Na nimesema mwenyekiti akiridhia atupe siku moja kwenye ile wiki ya CCM ili na sisi tujimwaemwae kama mabalozi. Hapo vipi? Hiyo imekaaje? Mmeipokea eh? Kwa hiyo tutamwomba mwenyekiti Nadhani hata kataa kwa sababu ni jambo jema. Katika siku 7 jumuiya wafanye, chama kifanye, lakini na mabalozi siku CCM oye! Mabalozi safi. Lakini pia tunapokutana sayo limeona, si ndio? Mimi nikitoa sayo na nyinyi mnatoa sayu. Mnaonaje nikae niwasikilize kidogo alafu tuhitimishe? CCM oye! Mabalozi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako tuwasikilize kidogo kama una maneno mawili matatu alafu tuhitimishe. Asanteni sana.